Karibu, hii ni PHINU Media na mimi ni Edita Chiwaligo. Katika dunia ya sasa ambapo matumizi ya akili unde yani AI yameshika kasi katika jamii, imetahadharishwa kuwa kuna hatari ya kizazi kijacho kikawa na maarifa mengi lakini kikakosa uwezo wa kuishi pamoja, kuelewana na kushirikiana na jamii. Angalizo hilo limekuja ikiwa ni matokeo ya kushuka kwa kiwango cha maingiliano ya ana kwa ana miongoni mwa vijana na watoto wanaweza kufikia teknolojia hiyo, wakitaja kuwa programu za chatbot kama mbadala wa mawasiliano kati yao, wazazi, marafiki na jamii kwa ujumla. Programu hizi zinazotumia akili unde kuzungumza au kujibu maswali ya watumiaji kwa njia ya maandishi au sauti zimekuwa kivutio kikubwa kwa vijana wakitumia kufanya shughuli zao mbalimbali ikiwemo kujifunza, kufanya tafiti, kupata ushauri wa kitaalam au kwa mawasiliano ya kawaida. Miongoni mwa programu hizo ni kama ChatGPT, Siri, Google Assistant na nyinginezo nyingi ambazo hujibu kila swali unalouliza iwe kwa maandishi au sauti. Wanasaikolojia wameeleza kuwa licha ya kuwa ni chanzo cha utafutaji wa maarifa, kwa upande mwingine mwenendo huo ni janga lingine ambalo litaleta athari kubwa kwa jamii, kwani kuna hatari ya kuwa na kizazi ambacho hakihitaji binadamu kwa kuwa utegemezi wake utakuwa kwenye teknolojia. Akili unde kwa sasa imejikita kwenye programu ambazo vijana hutumia kila siku na wengine wameifanya kuwa sehemu ya maisha yao. Hata hivyo, wataalamu wameeleza kuwa kwa kadri utegemezi huu unavyoongezeka ndivyo pia hatari ya kutengana kijamii inavyoongezeka. Dr. Kanchan Shukla kupitia andiko lake lilochapishwa kwenye jarida la International Journal of Advanced in Engineering and Management amesema kuwa matumizi ya AI yamepunguza kwa kasi kubwa kwa watu kuwasiliana ana kwa ana na athari kubwa inaonekana kwa vijana. Dr. Shukla amesema kupitia akili unde wanaweza kujifunza bila kushirikiana na wanafunzi wenzao au walimu, jambo ambalo linapunguza fursa ya kujifunza kijamii, hali inayoashiria mabadiliko makubwa katika mitazamo ya kijamii, mahusiano na hata afya ya akili. Katika chapisho hilo lenye kichwa cha habari Impact of Artificial Intelligence of Youth, Dr. Shukla amesema programu kama chatbot zinazojifanya kuwa marafiki zinapunguza motisha ya kutafuta uhusiano wa kweli wa kibinadamu. Pia video, muziki na michezo inayopendekezwa katika akili unde hufanya vijana kutumia muda mwingi wakiwa peke yao na kukosa kushiriki katika shughuli halisi za kijamii. Mwanasaikolojia David Lweyemamu amesema programu za akili unde zinaweza kuonekana kuwa marafiki wa kweli, lakini kwa uhalisia ni kwamba zinaendeshwa na mifumo ya kimitambo isiyokuwa na hisia. Nikimnukuu, hali hii hujenga hali ya uhusiano wa uongo ambapo kijana anaweza kuhisi yuko na mtu ili hali yuko na mashine. Hali hii inaweza kufanya kijana kuwa na ugumu wa kuanzisha na kudumisha uhusiano wa kweli na wenzao. Lakini ni zipi hasara za utegemezi huu wa AI? Dr. David amesema mbali na kupunguza mwingiliano wa watu, matumizi ya kupita kiasi ya akili unde husababisha ubongo wa mtumiaji kutofanya kazi inavyostahili. Nikimnukuu, wakati mwingine vijana huanza kutegemea sana chatbot hata kwa mambo madogo ambayo wangeweza kuyatatua wao wenyewe. Hii inaweza kudumaza uwezo wa kufikiria kwa kina na kujitegemea. Pia si mara zote utapata taarifa sahihi. Vijana wanaweza kupokea habari zisizo sahihi au zenye upendeleo, hasa kwa wasiojua jinsi ya kuchambua vyanzo vya taarifa au kuhoji uhalali wake. Aidha, alitoa ushauri kuwa akili unde ni zana muhimu ya kiteknolojia ambayo inaweza kuboresha maisha ya binadamu, lakini haipaswi kuchukua nafasi ya mawasiliano ya ana kwa ana ambayo ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa kihisia, kiakili na kijamii. Asante kwa kuendelea kuifuatilia PHINU Media. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Ili uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Phinu Media. Langu jina ni Edita Chiwaligo. Asante.